Chochote kilicho na ukubwa, uzoefu pamoja na ukongwe huwa ni majukumu. Nasi kama timu ya Azam TV, majukumu makubwa kwetu ni kuhakikisha tunatunza dhamana ya zile kumbukumbu ambazo zitatosha kudumu kwa vizazi na vizazi, kwani tuliahidi kuwa uwezo huo tunao. Imani yetu juu ya umahiri wa wafanyakazi pamoja na wataalamu mbalimbali kuweza kutumia teknolojia mpya na zenye ubora wa hali ya juu kuweza kukutunzia kila lile liitwalo tukio litokealo kwenye viwanja tofauti ama madimba mbalimbali ndani ya Ligi Kuu ya NBC ndio hutufanya kuamini kuwa hakuna wa kutuzidi, kwani hii si ndio tuliichagua na kuipa jina kuwa burudani kwa wote. Tukukaribishe mpenzi na mfuatiliaji wa Azam TV kwenye zile show ambazo si za mchana wala usiku. Mashabiki mbalimbali wa soka na timu zilizopo ndani ya Tanzania huwa hawaishi kuulizia nani anacheza na nani. Vijiwe vya kahawa navyo huwa haviishi mijadala ya ipi timu bora zaidi kuliko nyingine. Mashabiki pia huwa hawaachi kulala wakiuota msimamo wa ligi kuu, kwani ni utofauti wa alama pekee ndio humfanya kila mmoja kuamka na amani ya kuwa mwenye furaha ama karaha kwa wakati husika. Karibu ndani ya msimu mpya wa Ligi Kuu ya NBC ambapo ndio kwa mara ya kwanza tutakwenda kushuhudia matukio na historia mbalimbali zikiandikwa. Karibu tena kwenye show mpya ambazo zitatuonesha uwepo wa baraka mpya za madimba mbalimbali yakiwa kwenye ubora mpya wa marekebisho kama ambavyo shirikisho la soka nchini TFF ilivyopambana kuhakikisha tunapata kile kilicho bora, kwani si njia nyingine ingeweza kutupandisha hadhi ya kuwa ligi bora barani Afrika. Si hivyo tu, tutashuhudia njaa ya ushindani mkubwa uliopo miaka yote ndani ya ligi yetu kama zile vita husika za kupambania alama tatu viwanjani. Tumezoea kushuhudia ligi kuu ya NBC katika viwanja kama Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Azam Complex Chamazi na vinginevyo, lakini awamu hii ligi kuu itapenya hadi huko Babati mkoani Manyara ambako wataishuhudia kwa mara ya kwanza kabisa. Iko hivi, klabu ya Fountain Gate FC imechagua uwanja mpya wa Tanzanite Kwaraa uliopo jirani kabisa na Ziwa Babati huko Manyara kama uwanja wa nyumbani katika mechi za mwanzo wa ligi na kuifanya ligi kuu ya NBC kufika mkoani humo kwa mara ya kwanza.
Kwa sisi hii ndo mara ya kwanza kwa mkoa wetu huu na wilaya yetu ya Babati na mji huu wa Babati, mara ya kwanza kuhost Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Ni kweli imewahi kuwepo Palson FC iliyokuwa ikimilikiwa na watu wa wilaya ya Simanjiro, lakini kwa Manyara hii ni fursa adhimu kabisa kwao. Msimu huu pia utashuhudia uwanja mpya wa KMC Complex ukitumika kwa mara ya kwanza tena kwa kishindo, kwani utakuwa ni dimba la nyumbani kwa Simba Sports Club, Coastal Union na wamiliki wake KMC. Hakuna ligi bila historia, na historia ya ligi kuu ya Tanzania imewahi kupambwa na timu kadha wa kadha, na moja ya vigogo hao ni Pamba Jiji FC ya jijini Mwanza ambayo inarejea tena katika soka hilo la ngazi ya juu baada ya kukosekana kwa takriban miaka 23. Burudani imerejea tena Mwanza, jiji la samaki na mawe. CCM Kirumba itawaka moto tena awamu hii ikiwa na mwakilishi kutoka mkoani humo humo na kuwafanya watu wa Mwanza kutabasamu tena. Kwa kifupi tunasema kwa heri Mtibwa Sugar, karibu Pamba Jiji, timu zenye historia kubwa na soka la Tanzania. Awamu hii mtazamaji utachagua mwenyewe kwenda kula Abuja pale Tabora ama Tabora United wataendelea kutamba kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ama kuifuata Migebuka kule Kigoma ambako Mashujaa FC watacheza ligi kuu ya NBC kwa msimu wa pili. Wakati msimu mpya ukifunguliwa wikendi hii, kumbuka kwa wadau na mashabiki wa soka pale Dodoma watasafiri kwa saa 3 na dakika chache tu kutoka Dar es Salaam kwenda kushuhudia burudani ya soka kwenye uwanja wa Jamhuri ambao utaendelea kutumiwa na Dodoma Jiji. Wenyewe hupenda kujiita Walima Zabibu. Ni uhondo ambao umenogeshwa na treni mpya ya umeme ya mwendo kasi maarufu kama SGR ambayo inatumia muda mchache tu Kutoka mkoa hadi mkoa. Pia unaweza kuchagua kupiga kwata kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao utaendelea kutumiwa na JKT Tanzania, ama kusafiri hadi Ruangwa mkoani Lindi kutazama ufalme wa Namungo FC kwenye uwanja wa Majaliwa. Umewahi kuona alizeti ikiliwa na chui wewe? La haula! Basi awamu hii Singida Black Stars ndiyo timu mpya kutoka mkoa maarufu kwa kilimo cha alizeti, na tayari imeshusha vyuma vya maana na kumchukua mkufunzi wa zamani wa Simba Sports Club Patrick Aussems. Nisimalize uhondo kabisa, nikukumbushe tu kuwa ile vita ya wachezaji bora kabisa wa ligi yetu kama vile Stefan Aziz Ki MVP wa msimu uliopita pamoja na mchezaji bora wa CRDB Federation Cup Faisal Salum Fei Toto uko pale pale, wakati wababe wa soka la Tanzania wakipambana kuendelea kuweka heshima. Lakini pia awamu hii utamu umenogeshwa zaidi na ujio wa nyota wapya mahiri kama Debora Fernandez Mavambo na Joshua Mutale kutoka pale Simba, Ever Meza na Junior Blanco wa Azam FC, huku yule Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli ni kama vile wamezaliwa upya. Karibu ndani ya show mpya za Ligi Kuu ya NBC. Je, uko tayari? Kaa kwa kusubiri. Imeandikwa na Mgoa Dhahabu Sharifu Bayona na kusimuliwa nami Ruqaiya binti wa Mbugita.
Ni makala hiyo inahusiana na ligi kuu ya Tanzania bara, akimalizia kusoma hivyo Ruqaiya Mbugita, lakini ikiandaliwa vyema kabisa na mguu wa dhahabu Sharifu Bayona. Makala imeshiba sana, inapendeza na ni tamu vile vile. Mwamiaji
Munawar. Makala ni munawar.
Iko munaware.
Iko munawar.
Mwandiko uko vizuri, details pia, kwa sababu kwenye makala sio tu unatusimulia kitu, utupe zile details ambazo mtu hata akiwa mgeni kabisa akikisikia kile ambacho umekiandika anapata yani concept nzima ya nini ambacho kinafanyika.
Ndio.
Maana yake kwenye makala imetukumbusha MVP wa last season, imetukumbusha viwanja ambavyo vitatumika na timu ambazo zinashiriki ligi. Mtu anajua kwamba okay, kumbe kuna timu ambazo ni mpya kwenye ligi na kila kitu. Kwa ni makala ambayo yes, viwanja umeutaja uwanja wa Babati hapo, wakati unataja Babati nikaona umetabasamu kidogo, nikasema
Viwanja, facilities ambazo kwa raha.